Yo, e bwana, kuna huyu dada ambaye aliweza kutrend sana mtandaoni, ama hii couple ama couple ambayo iliweza kutrend sana mtandaoni, sana sana ilitrend mtandao wa TikTok. Ndio sasa nazidi kuizungumzia hapa. Nadhani umewahi kupatana nao katika mitandao. Nadhani najua huwezi patana nao live, inaweza kuwa wanaishi mbali, lakini kwa mtandao nitakuwa umepatana nao hawa wapenzi wawili. Ukiangalia ni mke na mume kabisa, na iwapo umejaliwa mtoto mmoja. Lakini huyu dada sijui alikuwa amejiekaje hiyo siku, alikuwa anakaa kama mtoto mdogo, sababu kuna video moja ambao anaongea huyu mwanadada anaongea, anasema kwamba bwana, mume wangu usinunulie vile viatu ambavyo usinunulie vile viatu sababu mimi vidole vyangu vimechanika chanika. Sasa ikifika ni upande wa kuweka vidole, basi viatu vile huwa vinaniumiza. Sasa nilikuwa nakusihi ununulie viatu vizuri tu. Bwana, huyu dada ama huyu mrembo ndio alikuwa anaongea mambo hayo, lakini ukimwangalia utasema ni mtoto mdogo, yani kama angekuwa darasa la 7 hivi. So, unajua mtazamaji, yani Waarabu na kuna muda unapata Mwarabu mdogo tayari ameshaolewa. Wewe unadhani ni demu, kumbe ni mke wa mtu na ana mtoto. Sasa hii couple ndo ili trend sana mtandaoni. Watu walikuwa wanasema kwamba wengi walikuwa na comment wakisema kwamba mimi nilidhani ni mtoto anamwambia babake, kumbe ni mtu hata kashaolewa pia yuko na mtoto. Basi wengi wakawa na comment wanashangazwa sana na huyu mwanadada. Sasa nikaona ni watafute niweze kuwahoji, kumbe wanajulikana kama vile One Soul. One Soul, ukiandika One Soul TikTok na utawaona. Nimepata nafasi ya kuwahoji bwana, wanadaisha kwamba yani wanasema kwamba huyu bibi anasema kwamba yeye sio mtoto vile watu wanavyomchukulia, bali yeye ni mtu mzima tu, ni vile ana kimwili chembamba. Si unajua Waarabu hawa wa Pemba na Waarabu wa Zenji, mtazamaji, wana miili midogo, utasema ni kitoto, kumbe yeye ni mtu mzima ama ni mtu mkubwa. Sasa huyu mwanadada ukimwangalia utaona ni mtoto, lakini hiyo siku napiga na interview aliweza amekuwa amempakata huyu mume wake. Huyo mume wake ukiangalia kwenye hizi photo utaona nimekuwekea video hiyo, kwenye hiyo video nimekuwekea picha hapo, utaona mtu amepakatwa na huyu dada. Sasa aliyekuwa amempakata ni mume wake, ila mume mwenyewe mkubwa, lakini yeye kamwili kadogo. Lakini ndio hivyo, unajua maswala mapenzi tena ufai kuingilia. Sasa huyu dada anasema kwamba yeye ni yupo na miaka 23, lakini ni kwa kuwa tu watu wanamchukulia mtoto, lakini yeye ni mtu mzima, na cha kushangaza pia yupo na mtoto mmoja. Sasa wale waliokuwa wanasema huyu ni mtoto basi hapa ni mtoto mwenye mtoto wake. Bwana, zidi kufuatilia matukio yetu ambayo yanatokana na Umbea Media TV. Sasa mwanadada huyu ndio ilifanya video ile ikaenda viral, sababu watu walikuwa wanasema huu ni mtoto ameshaolewa, ni mtoto, sababu ukimwangalia anavyozungumza utajua kabisa ni mtoto. Lakini cha kushangaza kule mwisho alizungumza maneno yote, alafu kule mwisho ndo akaongezea, umesikia mume wangu. Yani maneno aliyokuwa anazungumza hakutaja mume, lakini mwisho kabisa ndo akasema sawa mume wangu umenisikia. Hapo ndipo watu wakajua kwamba kweli sasa hivi hakuna watoto. Waarabu hawa wanapenda vitu vibichi vibichi. Unaona katoto kana miaka 15 tayari kashawahiwa ama tayari kashaolewa. Sasa hivi nadhani umeweza kujua ukweli wote mtazamaji, yule sio mtoto bali ni mtu mzima na miaka 23 na yupo na mtoto mmoja na ameolewa, si eti ni single mother ukaanza kumvizia ama ukaanza kumvamia. Bwana, yule ameolewa na yupo na bwana wake. Bwana anazidi kukuletea taarifa zote kamili zinazotokana na maeneo mbalimbali ya Afrika na pia maeneo mbalimbali ya nchini kote na hata pia duniani kote. Chochote kinachotokea bwana, nazidi kukujuza kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Cha msingi tu ni wewe usibanduke, usiondoke, usikose ku like, usikose ku share, kusubscribe pia, bonyeza notification bell, unakuwa kwanza kuzipata video pindi tunapozidondosha katika channel hii ya Umbea Media TV. Bwana.
Tukutane kwenye matukio mengine. Songesha video hapo mbele.